Exclusive interview kuna mitopa zera kijana mtoto na star. Bwana nyuma kama Just au Mustafa TZ. Bwana, kama unavyoona hapa tuko chaka kuchaka kusaka mastaa wa Kempa. Nimekuletea Ramidi Dadi Chinga wa Dunia. Kwa life story yake bwana. Na sote tutakwenda kupiga zetu story mbili tatu. Kama ya kwanza kwenye channel Bima Mambo utakuwa kwa subscribe, like na comment. Utakuwa umetisha janja. Bima Mambo TV inakuaje?
Shwari mwamba.
Mishe vipi?
Habarida.
Shega.
Tupo.
Nakuona.
Haya.
Ramidi Dadi.
Oya.
Sijui brother unapenda kuvalia rangi gani, na maana naona unapigia njano na nyeusi hapo.
Siku hizi rangi sio kwamba anapenda, yani navaa, yani kwamba nikiona kwamba hichi kinametisha nini na damshi nacho yani. Yeah.
Unapenda kudamshi vitu ambavyo unaona kama vinatisha.
Yeah, kawaida.
Ni vizuri. Siku hizi ulikuwa kimya sana, ulikuwa unaonekani, sijui ulikuwa unaendea wapi labda.
Yani kwenda kusaka, si unajua tena mishemishe zetu. Yeah, bila pesa mambo hayaendi. Unaambiwa kwamba mwanaume au mtu yote unatakiwa kuvimba ukiwa na pesa. Yaani usipokuwa na pesa kuvimba kwako labda ung'atwe na mbu au nyuki. Lakini kabisa kawaida mwanaume unatakiwa uvimbe ukiwa na pesa. Una mengo, unatisha, unamwaga mahela, pesa makaratasi kama hivi ninavyowaka. Yeah, sijaokota hapa nanunua bro. Yeah.
Of course tungependa kufahamu lifestyle ya Ramidi Dadi Chinga wa Dunia labda ikoje?
Mimi kwanza Chinga Dunia, mimi sijui ile jina wananipaga, sijui, sielewi. Mimi mwenyewe si Chinga Dunia. Ila watu tu kwa maana labda wanaona kwamba nafaa kuwa Chinga Dunia. Ya, ila mimi naitwa Ramidi Dadi Simba Dume. Ya, ila mtaani wanapendeka sana kuniita Chinga Dunia, wengine wananiita Chinga Dume. Ya, kuna wengine wananitaga Chinga Mbunifu. La kubali kwa sababu majina yani ambao mashabiki labda wanataka kunivika nini. Fair. Ni shida tu, mambo yanaenda mwente mwente kama hivyo yani.
Jina lako halisi unaitwa nani labda?
Jina langu halisi hapo mimi naitwa Andrew. Yeah.
Andrew, jina la pili?
Sasa hapo mwamba siku hizi maisha ni siri. Yaani hata jina kidogo la pili unatakiwa uweke siri. Maana kuna washaradu na wachawi nini mwanangu? Wanamtafuta sana Simba Dume nini, lakini kwenye jina lile yani ukivicha kidogo jina inakuwa maana ukitoboa nini wanaweza wakaenda kuandika pale kwenye mambo yao zaga zaga nini unapatikana kesho kutwa kwa sababu ya jina umetoa si. Ila jina langu naitwa Andrew. Yeah, ila la pili hilo babu, hiyo ni siri yangu sasa. Yeah.
Ya, pia tungependa kufahamu kwamba Ramidi Dadi alizaliwa kona gani labda?
DRC.
DRC.
BRK pale Baraka.
Baraka.
Yeah.
Na ulizaliwa mwaka gani?
Mimi mwamba nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa 3 1993.
Yeah. Kwa nini hujawahi kufanya hata birthday?
Unajua birthday mimi kila siku kwangu ni birthday kwa sababu najua kila napofika kesho yake lazima nifurahie. Kwa hiyo sina siku special. Sababu nikiweka siku special inakuwa inogi. Ila wale wanaweka siku, yani wanaofanya kwamba siku special ya birthday ni ile ambayo alizaliwa yeye kumbukumbu zake. Sawa upande wao, lakini kwangu mimi kila siku ni birthday yangu. Yeah.
Ni vizuri. Pia Ramidi Dadi sijui ilikuwaje kwaje mpaka ukapata idea ya kuwa unauza vitu vya thamani na vitu kama ambavyo unauzaga.
Unajua nini mwamba, kwenye maisha ni kwamba watu tunatofautiana. Unajua Mungu alipoumba au tuseme kwamba binadamu anapotengeneza kiti anakuwa anatengeneza kwa sababu maalum. Meza, hata vyovyote vipo kwa sababu maalum. Sawa? Na Mungu pia alipomuumba mwanadamu alimuumba kila mwanadamu na sababu maalum. Kwa hiyo siku ambayo unaweza kusema kwamba ni siku nzuri kwa mwanadamu huwa ni siku mbili. Sherehe ya kuzaliwa, lakini sherehe ambayo watu wengi huwaga hawajui huwa ni sherehe ya kujua kwa nini ulizaliwa. Ya, sasa mimi niligundua kwa nini nilizaliwa. Ndio maana nafanya mishemishe zangu, yani nafanya vitu vyangu vipo tofauti na watu wengi. Ya, yani maana natumia akili za kuzaliwa, situmia akili za mtaa. Ya, ndio maana unaona mambo yanakuwa. Unajua ukinyatia kwenye enga au kwenye njia ambazo Mungu kakuumba kwa ajili ya zile anga, yani ukizingatia unaona kila kitu kwako mselele. Yani mambo yanaenda mwente mwente. Ya. Ndo kama hivi Ramidi Dadi Simba Dume.
Tungependa kufahamu nani aliyekupa idea labda alikwambia bro utapendeza ukianza kuuza vitu kama na hivi.
Hiyo idea sijapewa, ndio maana nakwambia hapo ni idea kusema kwamba mimi nimetumia akili ya kuzaliwa pale ninapofanya mawasiliano na Mungu wangu ananiongoza. Fanya hichi, fanya hichi, mambo itaenda sawa. Na mimi nikasema hamna shida. Unajua kwenye vidole hivi ni vitano. Lakini kila mtu akiangalia vidole hivi, kila kidole kina utofauti. Yaani hakuna vidole ambavyo vimelingana urefu. Ya, kuna hichi hapa kidole gumba cha kufuatia, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Yaani ukiweka hivi, ukiviangalia kwa makini, yaani havilingani.
Na ndivyo ilivyo maisha. Hii ni focus. Nani hii sio focus. Hii kidole gumba ni kidole ambacho kinakuonesha wewe ni mtu gani, mtu aina gani. Ukishajigundua kwamba wewe ni mtu aina gani, ukifuata kidole cha pili hichi ni focus. Sasa pambana kwa kile ambacho unajua kwamba umejigundua ni nani. Na ndio maana ukitaka kunyoshea mtu kidole unamnyoshea hivi, so hivi hivi. Kwa hiyo songa songa mbele. Alafu ukija kwenye hichi cha tatu hapa kipo tofauti sana na watu wengine. Hichi kinaitwa nani, brand. Shona, yani ambacho kipo tofauti na watu wengine. Na maana ushagundua kwamba hichi hapa ni kidole ambacho kimeonyesha mimi ni nani. Unaenda kwenye focus kupambana kile kile, afu unaenda hapa kile kile unachokifanya ambacho umekigundua kwamba wewe ndio kitu chako, unatakiwa ukifanye kiwe tofauti na watu wengine. Hata kama wewe ni msanii, jaribu kutengeneza sanaa yako iwe tofauti na watu wengine. Jaribu kutengeneza brand. Siku hizi nasikia watu wanajiita sijui mtu wa brand. Sasa hawajui maana ya brand. Brand ni chapa bro. Yaani chapa ambayo wewe ukiwa na kazi yako inakutambulisha kwamba wewe ni wewe. Hata kama ni msanii, hata kama ni fundi baiskeli, hata kama sijui, yani kazi yote unayoifanya natakiwa utengeneze chapa, utengeneze brand yako ya kipekee. Yani chapa yani. Yani kwa mfano unaweza kusema kwa Nike, kama Nike, hapa ni chapa, hii ni brand.
The brand.
Yeah.
Chapa ni maisha kwa Kiswahili, maana mimi sijaelewa neno chapa.
Ah, niseme chapa hapo tukienda kwa Kiswahili nani kwa Kiswahili kidogo tutakuwa tumekokota muda mrefu.
Yeah, sijui chapa kama ni lugha gani.
Yaani chapa ni kama vile atuseme kwa chapa, chapa najua ni Kiswahili pia. Yeah. Ila kwa Faransa wanaitaga cachet. Waingereza wanaita brand. Yaani mtu anatengeneza brand. Unajikuta kuna siku nilikuwa leo kusikia kuna sijui watu wa mabrand wanaweka sherehe. Fu nipo kwenda kuchunguza nikaona hakuna mtu mwenye brand pale. Yaani wanachukulia brand labda ni umaarufu. No. Brand ni chapa. Yaani unatengeneza chapa. Kama mimi hapa Ramidi Dadi nina chapa. Kwamba nikipita hakuna mbwa mwingine ambaye anaweza kapita kama mimi. Yaani nikipita ni mimi tu.
Yaani upo special tu.
Yaani nipo special. Yaani ukitafuta Ramidi Dadi Simba Dume kwenye bidhaa ni yeye. Japokuwa tupo wa matching yani anauza urembo. Lakini mimi na brand yangu, nina chapa yangu, yaani nipo kivyangu yani. Kiasi kwamba mpaka kanaleta heshima fulani hivi. Ushaelewa?
Yeah.
Yeah.
Na kwa nini labda sijui ilikuwa mwaka gani ambao ulianza kazi yako ya uuzaji wa urembo?
Mimi sijawa na muda mrefu sana. Nikikumbuka kumbukumbu zangu za haraka haraka nimeanza ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa mwezi wa 8. Nice.
Mwaka jana mwezi wa 8.
Yeah, mwaka jana mwezi wa 8. Mwezi wa 6 tarehe 8. Of course.
Mwezi wa 6 tarehe 8.
Mwezi wa 6 tarehe 8.
Ah, ni vizuri. Pia vitu vyako huwaga unaenda kuvichukulia wapi labda? Da ama una vitu hapa kwetu Kempo?
Kwa mimi mara nyingi navipokea nikienda da, lakini naviagiza. Naweza nikafika da naagiza vitu kutoka China, Uturuki, Japani, India. Yeah. Naviagiza, sio kama mimi nazama kule, ila itafikia hatua nitazamaga kule, maana connection ndio bado natengeneza mwana. Yeah.
Bro, sijui kama una mke, maana vitu unavyouza hapa ni bei kali I say. Alafu unasema unatoa vitu vya China, Japani, ko sijui kama shemu yupo.
Shemu alikuwepo. Lakini sasa hivi bado nipo single ni.
Kwa nini upo single?
Unajua bana ya maisha, maisha ni magumu. Na ndio maana Waingereza wakasema life is very hard. I don't know how to go, I don't know what to do because no man no job. Lakini kwa sababu tunajichanga changa nini tutafute mingo nini pesa, watakuja tu. Tutawapata wale ambao wanatufaa. Unajua kinachoumiza kichwa kwenye maisha, usitafute mwanamke unayempenda au anayefaa, inatakiwa utafute unayeendana naye. Kwa sababu unajua kuna muda unaweza ukamchukua mke, wewe kumchukua tu kwa sababu unaona ni mke material nice nini, lakini wewe kumchukua baadaye ikawa anti maendeleo kwako. Yaani mambo yakawa ya lakini sometimes Mungu akikujalia kusema kwamba Mungu nibariki nini nipate peace mama nini ambaye nikifanya naye kitu mambo yanaenda. Unakaa kwanza. Na ndio maana siku hizi mambo mimi niseme kwamba kwa upande wangu hilo nitalisema baadaye, ila tuishie kwanza hapo kwa story.
Pia bro, sijui kama ulienda shule.
Shule? Niliendaga.
Ulishia kidato cha ngapi?
Mimi bwana, story kidogo ya shule niseme kwamba mimi nimeishia, sio kwamba yani nimefuata option nyingi nyingi. Maana mimi nilipofika kidato cha tatu, unaona bana, au tuseme wanasemaga Wafaransa troisième des humanités. Ya nilifataga mechanic. Yaani mambo yale ya kutengeneza Vyuma nini, mekaniki automobile ile. Ya, nikaona kwani vipi? Nikaishia nani mlango wa nne ule quatrième, nikajichanga kidogo nikafata peda. Ya, nikajichanga changa peda nikasoma miaka 2 pia. Nikatoka huko nikaenda commercial. Niliposoma commercial kidogo, nikaona kama vile naweza ikanifaa kwa sababu mwenyewe nina ndoto za kuwa Ya, naweza kuwa sio chinga, za kuwa mfanyabiashara mkubwa sana ya.
Chinga.
Ya, sasa nikasema acha nisisome sana kwa sababu najua kwamba elimu ninayopata shuleni na nikienda mtaani haviendani yani. Huku napewa elimu za pesa, za kuhesabu pesa, lakini sipewi elimu za kutafuta pesa na za kutumia pesa. Sasa nikienda mtaani kule najikuta kwamba kuna chali na waacha nyumbani hawasomi, lakini kidogo wanajishughulisha na mambo madogo madogo. Muda mwingine tena mimi nawaomba kitu. Sasa nikasema kwa nini nisome some sana nini na kati ya kuwa wadau hapa kidogo wanatengeneza hela. Nikasema acha nijichange kwenye mambo ya kusaka pesa. Pesa ndo kila kitu. Mungu juu hapa chini mwanangu, pesa ndo kila kitu. Yeah, nikasema nijichange na pesa, mambo ya elimu nikaachia wanaopenda elimu wale. Yeah.
Na kwa nini labda usiweke mfanyakazi wako unafanya kazi Ramidi Chinga, maana ushajulikana, unafaa ukete nyumbani tu, ela ikuwe nakufuata, no unaitafuta tena.
Ya, unajua nikwambie siri ni hivi. Kuna maombi ambayo tunaambiwa kwamba tuombe Mungu ibariki kazi ya mikono yangu. Sasa mimi napoomba Mungu abariki kazi ya mikono yangu, na kuna ambao wanafanya kazi yangu, yani maana ni mikono yao sio yangu. Sasa natakiwa mimi mikono yangu ibarikiwe kwa sababu ya kazi ninayofanya mimi, na ndio maana nafanya mwenyewe ili Mungu abariki kwa kile ninachokifanya kwa mikono yangu. Ile itafikia hatua hapo nitaanza sasa kutafuta zile saa. Unajua mtu anapoishi anatakiwa ucheze na muda. Nikiwa nafanya saa 10 mimi mwenyewe kutafuta pesa, nikiajiri watu 10 kunifanyia hayo masaa 10, nitakuwa nafanya kwa siku saa 100. Ushaona? Itafika. Lakini sipendagi sana kuwapumbaza watu, maana kuajiriwa ni kubaki kuwa mtumwa. Ya, ila tu nataka kwanza ni focus. Ikifikia hatua, unajua maisha ni kutegemeana, nitachukua wale ambao bado wapo chini kidogo nao niwainue. Ya, ila sio kila tajiri anapendaga mfanyakazi wake atajirike, maana anajua kwamba akitajirika
hatafanya kazi kwake.
Kwa hiyo mimi sitokuwa hivyo, mimi ni mtu tofauti sana bro. Mimi natakiwa, ndio maana mimi nasema kwamba Mungu kaniumba kwa sababu ya watu. Napendaga sana kuwafungukia watu nini maisha jinsi yalivyo. Yeah.
Pia tangu ulivyojipata Chinga Dume, lifestyle yako ya nyuma na sasa unaionaje la?
Nilipotoka. Maana nikisahau nilipotoka sitajua ninapokwenda. Nakumbuka nilipotoka na ndio maana nazidi kupiga hatua na bidii kwa namna moja mbili tatu ili nitoboe ninakokwenda. Nakumbuka maisha yalikuwa kidogo sio mazuri, lakini kwa sababu Mungu alibless mpaka niwe hapa. Maana unajua changamoto pia ni sehemu ya maisha. Yaani ukiwa changamoto utajikuta kwamba umekuwa shupavu kufanya mambo mengi. Na ndio maana unaambiwa kwamba siku zote mtoto ambaye ameshuhudia kuhangaika kwa wazazi wake, kusota kwa wazazi wake, ndio huwa aga na bidii ya kutafuta. Lakini mtoto ambaye hajashuhudia wazazi wake walihangaikaje, walisotaje, ndio hao tunaonaona mitaani wametegemea kupewa nini na nini. Sasa wewe kama unaonga ili upewe, na maana unaongwa na uongane, inakuwa ipendezi bro. Ya, inatakiwa ujitafute yani. Unajua kuna muda vile unavyotegemea wewe, kuna ambao wanakutegemea pia. Sasa natakiwa upambane nini maisha ili yaende. Ujitafute, yani ni kujitafuta, kujikomboa, kujitoa utumwani. Ya maana maisha ya kutegemea ni maisha ya utumwani pia. Ya.
Hivi unavyoonaga watu ambao wanajitaga mabrandi sijui nini sijui inaitwa nani, wewe waga unachukuliaje Ramidi Dadi?
Ya, mimi ninavyoonaga watu wanajiita kwamba ni mabrandi, naonaga labda ulimbukeni au ni kutojua maana ya brandi au labda brandi kwa imekuwa fashion. Na wachukuliaga kama wanavyoona, lakini kikweli wanakosea sana kujiita watu wenye mabrandi na kati hawana brand yoyote, yaani hawana chapa yoyote. Yaani unajua katika kujivuna natakiwa ujivune kwa kitu ambacho unacho wewe, kwamba mtu akikikosa kwako hatokipata kwa mtu mwingine, ndio ujikute kwamba mimi naweza, mimi ni mimi. Sababu wewe ukilinga na kile kitu kama nani anacho, lazima atakutafuta tu. Sasa ukijilinga hapa mwanangu anakutafuta sehemu nyingine, Imekula kwako. Sasa brand ya nini ambayo unataka kujifanya una brand ambayo hauna? Tafuta brand ambayo unajua kwamba hata kwa mtu, yani kwa mfano Nike, hii ni chapa ya Nike. Ukiwa Nike ina maana imetoka kwa husika wa Nike. Yeah. Samsung haiwezi nani Samsung haiwezi ikaje ikaandika ngoma yake Nike. No. Haiwezekani. Nike Nike, Gucci Gucci, Samsung Samsung, mambo yanaenda. Yeah.
Basi poa. Bro, sijui tangu ujipate, maana ushajipata. Tangu ujipate, sijui changamoto gani ambayo unaipataga sana kwenye kazi yako?
Changamoto ni kubwa, ni kubwa sana kiasi kwamba hapa mtaani tuseme camp hii, kwa sifa ambayo nilionayo mimi wananichukuliaga watu na shangaga na najiulizaga, wananitaga mimi sijui mimi eti kambi hii kila village sijui nina mademu kibao, yani wakiwa chini ni 5 6 10, yani kila village. Sasa itakuwa mtu aina gani kila village kwamba na mademu 10 5? Mwanangu wewe kuweza?
No.
Hata sijui wananichukuliaje, alikuwa mimi na mademu yani kitu tofauti, sababu mimi sitokuficha bro, mimi siongagi hela, mimi naonga maneno, pesa nina kazi na ya siongi hela, naonga maneno, pesa na kazi nazo, sababu unajua kama mwanamke ariziki yule, hata nimfanyie vingapi, akiamua kunichiti kunisaliti kwake ni kazi ndogo. Sasa kwa nini jitutumue mimi kumpa hela zangu, aliyakuwa mimi nina mambo yangu na ndoto zangu, na ndoto zangu zitakamilika kulingana na kipato changu ninachokipata. Kwa hiyo pesa siongi, naonga maneno, kwa sababu pesa nina kazi nazo. Na wadau wenzangu naweza nikamwambia, oya we kama mshua kama mimi ambaye nategemea na ndoto sana za kuwa kama mimi Ramidi Dadi, mwanangu, pesa yani onga maneno, pesa tafuta kazi ya kuzifanyia. Hii dunia bro. Yeah. Unajua ili uitwe mwanaume ni pale ambapo ulipewa uwezo wa kujikuna mgongoni. Yeah. Na usitegemee kupewa bro. Uongwe na wewe uonge inakuwa ipendezi. Jitafute. Na hakuna tajiri ambaye tunaweza kusema kwamba tajiri ambaye ni mfanyakazi. Hakuna tajiri mfanyakazi bro. Dunia nzima ukiwa mfanyakazi wewe mtumwa tu. Jitafute, hata kama ni kidogo anza nacho. Unajua hata mzizi au mbegu au tuseme mwindi unazikwa ardhini kakiwa kamoja au tuwili, lakini kadri ya siku zinavyokwenda, kesho unakuja kinatoboa, inakuwa unaona, unaweza kazika tunani wanasemaga tule tunani tumindi tuwili, lakini unajikuta mwisho wa siku imeota kabisa, unakuta imetoa mindi ina mbegu kama zote, yani sijui wanasemaga nini wabembe nini na mambo etebivyo. Kwa hiyo unajikuta ngoma imekuwa kubwa. Inawafaa watu na kati tulikuwa tuwili. Ndivyo maisha yalivyo. Usitafute pa kwanza na vikubwa bro. Mimi sitokuficha, mimi napenda kuambia watu kweli. Mimi nimeanza kwa 300,000 bro. Nimeanza na 300,000? Nimeanza kuuza makasuru hapo na 300,000. Lakini nikiambia sasa hivi wadau waweza kukubali. Sasa hivi namiliki milioni 5 bro. Yeah. Yaani mpaka sana naanza kuvaa viatu vya 100,000, sio kwamba eti kwamba nina mtaji wa 200,000, no. Nivae kaluji 20,000 eti kwa sababu nina mtaji wa 100,000 bro, no. Sio kwamba nasema hivi kwamba najisifu, nawaambia ukweli. Nimeanza na 300,000 ila sasa hivi namiliki milioni 5. Bro, pambana, maisha ni ya Mungu. Wanasema kwamba kazi na sala. Unajua unapoamka natakiwa mshukuru Mungu kwa kufika kesho yake. Yeah. Na washauri wadau, haya ni maisha. Yaani siku zinavyokwenda na ndivyo miaka inajiongea, vifo vinakaribia, uzee unakuja bro, jitafute, yani maisha. Yeah.
Pia ni vizuri. Pia faida gani ambayo unaipataga sana tofauti na faida ya kifedha bro?
Faida ambayo naipataga sana tofauti na faida ya kifedha?
Yeah.
Sijaelewa hilo swali mwamba.
Nakwambia hivi, ni faida gani ambayo unaipataga wewe tofauti na faida ya kifedha? Maana ukisema faida ambayo unaipataga tukitia na fedha tutasema ni fedha. Tutoe kifedha.
Yeah, faida ambayo naipata tofauti na kifedha ni kwamba naishi fresh. Naishi fresh kama hivi, najulikana. Unaona, ya nikiangalia upande wa pili Maimaza yupo good, wanangu wapo fresh, ndugu zangu wapo fresh. Ya wanajivuna kwamba na kaka Simba Dume, na baba Simba Dume, na mwanangu Simba Dume, na ndugu Simba Dume. Ya kama hivyo tu ndio faida ambayo unaipata tofauti na kifedha. Yeah.
Nzuri usema kwamba una baba Simba Dume, una mtoto?
So mtoto bro, mimi nina watoto. Yeah.
Wangapi?
Na watoto wengi sana bro.
Ni kama wangapi hivi?
Yaani nikipiga hesabu ya fasta fasta hapa na watoto 7.
7.
Yeah.
Wote umezaa na mama mmoja.
Mara.
Ndio maana wanaongea kwamba kila village una mademu watano hawajadanganya.
Sasa hizo skendo za uongo. Unajua mimi nikienda kwenye maisha yangu ya hapo nyuma kidogo nilikuwaga star. So hapa nilikuwaga star, yani DRC huko nilikuwa dancer mkubwa. Sasa unajua wanawake bana wanapagaga na vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Vya kijinga kijinga yani. Sasa kipindi kile nilikuwa zangu dancer nini na nini, watu wakawa wananielewa. Kwa hiyo mle nikaanza kupita na baadhi ya kaanza totoa watoto pale kama kuku nini kawaida. Ila nimezaa na wanawake wanne. Yaani kabla ya kuoa nilikuwa nishakuwa na watoto watatu. Yaani kabla ya kuoa kwanza nikawa sasa ndo nikazaa na mke wangu watoto watatu. Baada hapo tena nimeshaoa nikachana mke wangu afu nikazaa na mwingine wa watoto 7 mpaka sasa. Lakini bado natakiwa sasa nitafute mke ambaye nitatulia naye nini. Yeah.
Of course ni vizuri. Ya pia watoto watatu na kama sijakosea hapo DRC.
Yaani wanangu wote wapo hapa kempu, tuseme wapo hapa Tanzania, maana mtoto wangu wa kwanza kabisa yupo KG. Nimezaa na mbongo fulani hivi huko Ujiji huko. Yeah. Ila wawili walikuwa Kongo washakujaga wapo hapa kempu. Na wao wengine pia ambao nimezaa na mama yao wako hapa hapa. Naishi nao mimi mwenyewe, sio kwamba naishi na mama yao, naishi nao kwa sababu kidogo najiweza kuwagharamia. Lakini ningekuwa sina uwezo ningewakimbia kama wanavyokimbiaga wengine, wanatekeleza watoto naenda, wanatelekeza watoto naenda kuishi na baba zao, mama zao huku, maisha ya kubangaiza bangaiza, mama aongwe ili watoto wale inakuwa ipendezi. Yaani ukiwa unajua kwamba wewe una watoto ambao uliwazaa na mke wako, usimpe mke tabu bro. Heshimu sana mwanamke bro. Ya, usimpe mke tabu. Ukiamua kwamba kuachana naye, natakiwa kidogo mpokee, yani umpokee mzigo uliompa. Sababu ukimpa mzigo kama vile watoto watatu, unamfanya afanye vitu ambavyo havistahili. Kwa hiyo natakiwa ule mzigo pambane nao bro. Nani kakutuma? Si peke yako. Pambana na shida zako sasa. Jitafute. Unajua ukijitafuta vitu vingi vinakuwa rahisi sana kwako kuvifanya, na Mungu akibless mambo anaenda mwente mwente, mseleleko yani. Yeah.
Ni vizuri. Ya, tupe neno moja tu Bimamba TV. Neno moja tu Bimamba TV.
Mimi niseme kwamba wadau, niseme kwamba haya ni maisha. Na kama ni maisha, natakiwa mtumie akili za kuzaliwa. Yes, msitumie akili za mtaani. Akili za kuzaliwa. Unajua kuna akili za kuzaliwa na akili za mtaani. Ukitumia akili za kuzaliwa utajikuta unafanya vitu ambavyo vipo tofauti na watu wengine. Sababu imagine wewe ni wewe, una jina lako, una sura yako, una sauti yako. Kwa nini sasa kwenye mambo kama kazi na nini uendane? Unajua kuna watu wengine wanajituma, mimi nataka niwe kama fulani. Sasa uwe kama fulani, wewe mbwa nini? Sasa kwa nini yeye asitamani kuwa kama wewe ili wewe utamani kuwa kama yeye? Yule akajitafuta, na jitafute. Unaona? Kwa hiyo utakiwi kujifananisha au kufananishwa. Wewe ni wewe. Jitengeneze, jitafute. Ukijigundua, focus. Yaani tumieni akili za kuzaliwa, ndo neno ambalo naweza nikawapa kama Bimamba TV. Tumieni akili za kuzaliwa. Hata hizi kazi ambazo mnazifanya na TV ni nyingi. Yeah, lakini natakiwa mfanye kitu ambacho yani kipo tofauti. Ikizungumzwa Bimamba TV ni Bimamba. Unaona? Bana, ukitaka interview fulani itafute kwenye Bimamba TV. Ukitaka vitu fulani au ukitaka kufanya kitu fulani tafuta Bima. Yaani hicho ni kitu ambacho kinatakiwa. Na ukikubalika kwa kile ambacho nakionyesha kipo tofauti na watu wengine, mambo yanaenda. Tunaona kama wasanii, ukiona kama hapa palikuwepo Emoda. Emoda alikuwa msanii ambaye alikuwa yupo tofauti na ndio maana kuona kidogo akawa anakubalika, akawa anatafuta, kwa sababu ukitaka kupiga collab ambayo huenda inaonyesha huyu atakuwa baba, natakiwa mtafute Emoda kwa sababu anaweza pale, yani anafanya kitu ambacho tofauti na watu wengi, mambo yanaenda. Lakini ukiona wale wasanii watu wanafanya vitu kama huyu kama ule ule kama ule kama ule, mambo hayaendi. Ndio kama huyu na huyu alikujaga huyo kama Shaisha simsikii tena huyu sijui Bigu si ndo nani?
Biguru.
Biguru. Naye kidogo akaja na style ambayo ipo tofauti na watu wengi kidogo naye aka. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu ambacho kitakupa nafasi, fanya kitu ambacho kipo tofauti na watu wengine. Yaani fanya wewe kama wewe. Yeah.
Basi poa. Kama sijakosea najua una mafans. Huwezi kuwakosa.
Wapo tu kibao.
Basi poa, wape neno moja nao.
Neno la kuwapa ni kwamba tu wa kiume, lakini mabraza, niwape tu story moja au kakitu kamoja kwamba ukiwa hauna pesa huwezi ukavimba. Yaani ukitaka uvimbe tafuta pesa. Usipotafuta pesa ukivimba labda ung'atwe na nini? Na nyuki bro. Na kitu kingine ni kwamba mabro, honga maneno kwa mwanamke, usionge pesa. Pesa fanya kazi nazo, utakuwepo, kila mtu atakupenda. Unajua hata ndugu ukiwa una pesa huwezi ukaliwa kwenye vikao vya familia. Watahisi kwamba hata ukialikwa ukinyosha mkono hawatakusikiliza, watafikiri labda unataka kuleta fujo, kuomba sijui pombe. Unaona? Na ukialikwa usikae kwenye siti ya mbele bro. Ukialikwa kwenye kikao cha watu usikae kwenye siti ya mbele, kaa kwenye siti ya nyuma. Maana ukikaa mbele ukinyanyuliwa ni fezea. Shona, bana toka hapa na kaa nyuma unafezeka. Kaa kwenye siti ya nyuma, ukinyanyuliwa kule nyuma kaa mbele. Eshi. Ya. Si mnanielewa? Kama naeleweka basi itakuwa ni fresh, ila fuatilia sana B Mamba TV. Hii ndio TV ambayo naona kwamba ipo kwenye ubora wake na nategemea kwamba ina mambo mengi ambayo yanakuja hapo baadaye ya kitofauti, kwa sababu tayari washaongea na Ramidi Simba Dume, nishaelekeza 1 2 3, lazima watafanyia kazi kutumia zao za kuzaliwa. Mtatumia kweli au ndio mnasikia tu, yani naenda huku naingia huku?
Ashaingia akilini.
Poa. Basi ndio hivyo wadau wenzangu, mimi naitwa Ramidi Dadi Simba Dume, mimi ndio chinga wa urembo, ila wananitaga chinga, chinga mbunifu, chinga dunia. Freshi zote. Unajua utabiri au baraka sio mpaka ubarikiwe na mzazi na Mungu, hata haya maneno ya watu ni baraka pia. Wanapoenda mimi kwamba chinga dunia, wenda naweza nikaa chinga dunia kweli, ila bado sana. Poa bro.
Hii Mamba TV, kama unaona kwenye channel ya Mamba TV, nitakacho comment, subscribe, kulike na kucomment. Tutakuwa umetisha janja. Acha nikupe chao.